Karibu sana mwanamichezo VICA 7 langu jina, na kama ambavyo ilivyo kawaida, mimi hapa nakuletea mengi ya kimichezo. Na leo kwenye uga wa soka, kitu ambacho nimeona nikusogezee kwenye kandanda, kuna mengi ambayo yanatokea, lakini pia kila mmoja anaamua kubaki na kile ambacho yeye ameamua kubaki nacho. Kuna wale waliobaki na uaminifu na kuna wale ambao walifuata maokoto, lakini pia kuna wale ambao walifuata mafanikio binafsi. Unataka ufahamu ni kwa nini nimezungumza hivi ama ni kwa nini nimeamua kuzungumza kwa namna ambayo nimeamua kuzungumza? Basi nikwambie hivi, kwenye dunia ya ulimwengu wa soka kuna mengi ambayo yametokea. Kuna wachezaji wanahama timu ili tu kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini pia kuna wachezaji wanahama timu kwa sababu ya maokoto, lakini pia wakati huo kuna wachezaji wengine wanahama timu si kwa sababu ya maokoto tu, bali wanahama timu kwa sababu ya kuhakikisha wanapata mafanikio yao binafsi kama wachezaji. Wakati nakwambia hayo, natakiwa utambue moja, kuna wengine wao hayo yote matatu waliyaona si chochote, si lolote kwa upande wao. Walichagua uaminifu kuwa ndicho ambacho kinatakiwa kutawala kwenye maisha yao. Kwa maana hawa tunaweza tukawaita one man club, kwa maana wachezaji ambao hawakutaka kuzisaliti klabu zao ambazo walianza nazo, walisalia humo humo, wakacheza humo humo na kustaafu soka wakiwa humo humo. Kwa maana wachezaji waliocheza ndani ya klabu moja na hawakuweza kuhama kwenda kwenye klabu nyingine, wakiamini kulinda klabu na uaminifu ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikawapa mafanikio. Miongoni mwa wachezaji ambao waliamini zaidi katika uaminifu ni Francesco Totti ambaye alitumia maisha yake yote katika klabu ya AC Roma. Totti yeye aliamua kucheza hapo na kuamua kufanya maisha yake pale AC Roma Italia, ambako ndiko alikozaliwa. Amezaliwa Roma, amechezea Roma na ameishi Roma, amestafia Roma. Hakutaka kuisaliti Roma, aliamini kila kitu chake kitabakia pale Roma na kitasalia pale pale Roma. Totti yeye aliitumikia AC Roma kuanzia mwaka 1993 hadi 2017 na aliweza kuichezea Roma takriban michezo 619 na kuifungia magoli 250. Hata hivyo hakusalia hapo tu. Bwana Totti yeye aliitumikia Roma pamoja na timu yake ya taifa ya Italia. Alikuwa ni nguzo muhimu kwenye timu ya taifa ya Italia. Mengi aliyafanya pale Italia, lakini pia zaidi aliyafanya kwenye klabu ya